Bwana, baada ya kuwepo kwa taarifa zinazohusiana na golikipa wa timu ya Simba Sports Club Lunyasi Wekundu wa Msimbazi, unaweza ukawaita hivyo. Hapa namzungumzia Luis Jefferson, yule golikipa kutoka pale Brazil. Bwana, taarifa zilikuwa zimeenea na kusambaa kwamba mchezaji huyu yeye amepata majeraha, hivyo atakuwepo nje na Simba wameamua kuachana naye. Bado haijawa rasmi, lakini taarifa zimekuwa zikisambaa hivyo, na wanasema Waswahili ya kwamba lisemalo lipo kama halipo linakuja. Sasa Haji Manara yeye kupitia kurasa yake ya Instagram ameandika ya kwamba kwanza amepandisha picha na kuiweka ile picha ya golikipa wa Simba, kisha akaandika mnakumbuka nilivyowaonya kitu gani? Kisha kuna jina akalitaja, kipa hawezi kutoka daraja la tano bwana. Yes, akaandika hivyo akasema hana majeruhi yoyote, ni uongo mkubwa, makocha wamemkataa, hana uwezo, ni koti sio kipa, mnazuga akapata majeruhi. Ilikuwa dili ya watu nao imebuma, ila na fidia ya kumwacha mgao upo pia. Unaambiwa ukipiga shuti toka Ubungo hadi Kitundwa waya. Kisha akaandika pie kipa la finka kumbe pazia. Hicho ndicho alichokiandika kuhusiana na taarifa inayomuhusu golikipa wa timu ya Simba Sports Club Haji Manara ndio alioandika. Lakini taarifa nyingine akaposti picha ya Aishi Salum Manula Air Tanzania, kisha akaandika hakuna shaka yoyote Aish ni golikipa, ni moja ya makipa hodari kuwahi kutokea Tanzania na anabaki kwa golikipa namba moja nchini kwa sasa, akiwa mapumzikoni anajiuguza. Ni waombe kwa sekunde japo moja kimoyomoyo, tumwombee apone haraka ili tuje kumtegua yeye. Akaendelea kuandika kwamba ni yeye pekee mwenye hadhi ya kufungwa na Young Africans, sio yule muuza matikiti wa Brazil, tungemuonea sana raya kuwafunga makoo. Akaandika hilo jina kisha kipa au Aish bwana, pona haraka mwana, tukuletee Aziz Ki Stefan wako. Hicho ndicho alichokiandika kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikienea kuhusiana na golikipa wa timu ya Simba.